Ni wakati mzuri kabisa mtazamaji kutazama yaliyojiri katika viunga mbalimbali vya michezo, na tukianzia katika mchezo wa siku ya jana ambapo Tanzania Prisons wao waliumana vilivyo kabisa na Ken Gold pale katika uwanja wa Sokoine Mbeya, na huu mchezo ulikuwa ni dabi ya pale Mbeya baina ya Tanzania Prisons dhidi ya Ken Gold, na timu ya Tanzania Prisons baada ya muda mrefu, kwa kipindi kirefu, michezo kadhaa kupita kutopata ushindi, na hii baada ya kuingia kwa afisa habari wa kikosi cha Tanzania Prisons hakuwahi kupata radha ya ushindi. Kwa siku ya jana ameweza kupata radha ya ushindi siku ya jana baada ya goli la mkwaju wa changamoto ya penalty kama unavyotazama hapo mtazamaji, ilikuwa ni goli zuri lilifungwa na mchezaji wa Tanzania Prisons na kuipatia alama tatu muhimu katika uwanja wao wa nyumbani. Hii ilikuwa ni dabi ya pale mkoani Mbeya mtazamaji. Lakini mchezo mkubwa uliopigwa siku ya jana ulikuwa ni timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars siku ya jana ilicheza na Sudani katika mchezo wa kufuzu michuano ya CHAN ya ndani. Timu ya taifa ya Tanzania wakaweza kufungwa kwa changamoto ya mkwaju wa penalty baada ya goli lao la mapema kabisa kufunga siku ya jana timu ya taifa ya Tanzania mtazamaji. Na katika mchezo wa jana timu ya taifa ya Tanzania bao lao lilifungwa na Crispin Ngushi, lakini katika dakika 90 kumalizika sare ya bao 1-1, kwa sababu mchezo uliopita walifungwa bao moja kule nyumbani ya ugenini, na siku ya jana nao wakaweza kupata matokeo ya kushinda kwa goli 1-0, lakini kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty Tanzania waliweza kupoteza kwa mikwaju ya penalty 6-5, lakini hiyo haikuondoa wao kuendelea kuwemo katika miongoni mwa timu ambazo zinacheza michuano ya CHAN kwa sababu Tanzania ndiye mwenyeji. Kwa hiyo lakini utofauti wake hapa, wao hawatakuwa vinara ambao wataongoza kwenye makundi, wataingia tu kama timu za kawaida kwa sababu pia ni mwenyeji. Lakini Sudani yeye ameweza kufuzu katika michuano hiyo ya CHAN ya wachezaji wa ndani mtazamaji. Kwa moja ya mechi nzuri sana, lakini siku ya jana baada ya mchezo mwalimu aliweza kuzungumza na akasema kwamba bado anaendelea kutengeneza timu yao kwa ajili ya michezo kadhaa inayokuja. Lakini bila kusahau siku pia ya jana mashabiki nao walizungumza yao kuona kwamba bado kuna wachezaji wengi sana ndani ya Tanzania, lakini kikosi cha jana kilikuwa mseto na kikosi cha kile ambacho kilifanya vizuri Ngorongoro Heroes, wakina El Sabri walikuwepo, wakina kuweza kucheza katika mechi ya jana na kufanya vizuri kabisa mtazamaji. Lakini ukienda pale nchini Uingereza siku ya jana ulipigwa michezo kadhaa, lakini mchezo ambao ulikuwa umevuta hisia za watu wengi sana ni mchezo wa Manchester United dhidi ya Chelsea the Blues, ambako mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 katika mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Old Trafford. Na kocha wa kikosi cha Mashetani Wekundu Manchester United Ruud van Nistelrooy, ulikuwa mchezo wake wa pili. Mchezo wake wa kwanza alipata matokeo, mchezo wake wa pili dhidi ya Chelsea the Blues waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Lakini stori kubwa ni kuhusiana na mchezo Dar es Salaam Young African dhidi ya Wakamikate Azam FC. Salma Juma hapa naye pia alikuwa anazungumza aina ya mchezo huo the way ulivyokuwa, lakini ni mchezo wa kwanza sasa Dar es Salaam Young African walipoteza baada ya kipindi kirefu, takriban mechi 8 walikuwa hawajapoteza tangia ligi kuu ya NBC ilivyoanza kwa msimu huu. Lakini mchezo wa jana dhidi ya Okamikate Azam FC, Dar es Salaam Young African wakaweza kupoteza kwa bao moja, goli ambalo lilifungwa na Jibri Sila katika uwanja wa Chamanzi siku ya jana. Lakini bado pamoja amepoteza mchezo huo Dar es Salaam Young African, lakini bado wao ndio ambao wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakifuatiwa na timu ya Singida Lakini nafasi ya tatu ikishikwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo bado ligi na mvutano mkubwa sana. Sasa hivi interval ya ilobakia si kubwa sana. Ukiangalia Yanga akiongoza tofauti ya alama 1 dhidi ya Singida, tofauti ya alama 2 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani ligi ina ushindani mkubwa sana. Lakini siku jana beki wa Dar es Salaam Young African Ibra Bacca yeye aliweza kupewa kadi nyekundu. Lakini baada ya mchezo afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Young African alizungumza kwamba kupoteza kwao ni kutokana tu na Azam wao kupata nafasi na kuweza kuscore goal, lakini timu yao ilicheza vizuri sana, lakini hawakuweza kupata matokeo. Lakini tumeona mijadala mingi sana, watu wakihoji kwamba Yanga amepoteza, lakini bado wapo kimya sana, na hii wengi wao wakiendelea kuwapongeza baada watu wengi wangeamini kwamba labda waongeza kuanza kuzungumza maneno tofauti tofauti, labda hata wazee wangeisha press za hapa na pale, mtazamaji.